Ni heri mtu kusema kuliko kufa na dukuduku moyoni, kwa sababu dhambi itakuwa kubwa.
PTV Tanzania. PTV Tanzania. Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Na mimi nilitamani kuwa kwamba hata kama bado ameenda kwenye upande wa Harmonize, basi lile tulilolipanga na kulijenga likae kwenye mstari, tufanye video ikamilike, yeye aendelee na mambo yake kule, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuwa na mwanamke mzungu. Nafikiri unalielewa hilo. Yaani hakuna kitu kizuri kama kuwa na mwanamke mzungu, Ndio, kwa sababu kwanza na yule mtoto kama ningeenda naye Kigoma, Kigoma ningeisimamisha moja kwa moja.
mtoto mweupe.
Ningesimamisha moja kwa moja kwa sababu Kibondo hakuna msanii ambaye anategemea kwamba iinue wilaya ya Kibondo kupitia njia ya sanaa tofauti na mimi. Kwa hiyo Harmonize walichokifanya upande wa Konde Gang kumchukua yule, halafu leo mtu naona kila sehemu, mara kwenye mabwawa, mara kwenye maziwa, mara kwenye mabaa, mara sijui kwenye nini, mara sijui kwenye matakataka. Inauma. Inauma.
Pole sana.
Inauma kwa sababu hakuna kitu kinachomrudisha nyuma mtu kama kufikiria kwamba naanzia wapi tena. Kama nilikuwa nilishaweka mipango hii, naanzia wapi? Wakati mwingine nikiwa nimelala ndoto huwa zinanijia, au nikamchukue Kajala ndio basi aje asimame badala ya yule, lakini naona kama inakuwa bado haimatch. Yes.
Ase pole sana kwa mkasa huo.
Na asante.
Kwa hiyo sasa hivi mambo ni mazuri kwa Harmonize na enjoy mambo.
Inawezekana ni mambo mazuri kwake. Inawezekana ni mambo mazuri kwake, lakini ni mambo mabaya kwetu, kwa sababu mipango yetu imeshagoma, imeshafeli. Na Harmonize mimi namchukia Harmonize si kwa sababu ya nyimbo zake, si kwa sababu ya nini nini. Namchukia Harmonize kwa sababu ya mbinu anazozifanya yeye, kwa sababu zile mbinu anazozifanya ni mbinu za kuwadhoofisha wengine, japo kuwa yeye anatafuta kupanda. Unanielewa sijui vizuri. Kwa hiyo mimi kusema kwa kwamba nataka nifanye video kali ya wimbo wangu wa Tigi, lazima nifanye na mtoto mkali, nifanye na mzungu awe video vixen kwenye nyimbo ile pale, alafu yeye anakuja na vuruga mipango. Unategemea nini? Yaani mimi naweza nikafurahia hicho kitu? Na ndio maana ukiangalia sometime kwa namna yoyote ile, na ndio maana unaona kwamba kuna wanaomsema vizuri Harmonize na kuna wanaomsema vibaya, na wanaomsema vizuri bado hawajakaa naye wakamjua vizuri Harmonize ni mtu gani. Nachotaka kuambia wao wajifunze na waangalie kwenye show iliyofanyika Mtwara wakati wa Ibra, Harmonize alifanya nini? Yaani yeye anaenda anafukuza wale mabouncer wake, anawafukuza yeye, yeye anataka kwenda kupigana na mashabiki, anamshika shabiki, sogea huko, shuka chini. Sasa biashara gani hizo? Yaani wewe unashabikia msanii mwenye hasira ambao hata kesho wewe anakuja kukupiga ngumi. Kwa ndio maana sometimes unakuta watu tunakaa tunafikiria. Mimi uongozi umeshaniambia usizungumze chochote kuhusiana na hili swala, lakini nafsi yangu imekataa. Nafsi yangu imekataa na uongozi wangu mnisamee. Kiukweli ni heri mtu kusema kuliko kufa na dukuduku moyoni, kwa sababu dhambi itakuwa kubwa. Hapa unaposema lazima kila mtu anajua kwamba kumbe kuna moja mbili tatu. Mimi moyo wangu nabaki safi, lakini tabia za Harmonize sikufichi kiukweli. Yaani tunadanganyana, kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi ni lini Harmonize amechukua msanii mdogo kabisa ambaye hajulikani akaimba naye nyimbo? Tofauti na Ibra. Ibra si wa kwake. Ibra sana mkataba, hata kama hajasaini mkataba, lakini Ibra si mdogo wake, si ndugu yake yule. Au kina Angela wameweka mikataba pale, watu wametoa mahera mamilioni mawili mawili wametoa kuingia tu kwenye mkataba. Unanielewa sijui? Kwa lazima vitu vingine tukae chini tuangalie sisi wenyewe. Msione hivi wasanii wachanga, wasanii wadogo wana hasira ya kuzungumza na ninyi. Sema ninyi wenyewe sometimes hamuwafati kwa sababu mnaangalia zile engo za juu. Sisi wasanii ambao watu wanasema kwamba ni underground, Wanasema kwamba ni underground, lakini mimi siwezi kujiona kama ni underground. Mimi is big star kwa sababu najua before nimefanya mashow kibao na mimi nimewahi kuhiti katika mziki wa Bongo Flava huu hapa. Maredio yamewahi kunisupport sana. Lakini pia watu kama nyie kina PTV na wengineo wote, unajua ninyi ndio wa kutubeba. Tuache masiara, tuache utani. Ninyi ndio wa kutubeba. Shabiki yeyote anayesema kwamba wewe lazima ukalale kwa Diamond, wewe lazima ukalale kwa Harmonize, wewe lazima ukalale kwa Alikiba, kwamba ndo usikike, kwamba ndo upande, kwamba ndo uwe star, huo ni uongo. Inafika mahala mtu inabidi ukuru tu. Yes, ukae kimya.
Uugulie tu moyoni.
Unajua maumivu ya moyo nayo pia hutengeneza faida kubwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Umeumia kiasi gani?
Sio kiasi kidogo, ni kiasi kikubwa sana. Kwa mtu yeyote ni kiasi kikubwa sana.
Mwanangu, maumivu kama hayo mwanangu mimi ningehama Bongo.
Lakini nishaanza kupoa kwa sababu mambo yanaendelea. Inakuwa haina jinsi tena. Inakuwa haina jinsi, inabidi mtu utulie, ufikirie plan B. Kwa sababu plan A imefeli, inabidi ufikirie plan B. Sasa ufanye kitu gani au uhamie wapi? Yes. Yeah.
Vipi sasa kuhusu ngoma yako ya Tigi?
Ngoma yangu ya Tigi ndio hiyo. Mimi nimeamua kuachia jana baada ya kuona mambo hayaeleweki na nini, nimeamua kuachia audio. Nimeipandisha kwenye channel ya YouTube yangu. Mtu yeyote akiingia katika CGTZ jewe YouTube hapo amepata kila kitu.
kwenye YouTube hapo.
Yaani kikubwa tu ninachosema ni kwamba akiingia kule afanye subscribe, a comment, pia share linki kwenye magrupu alionayo yeye.
Nipe kionjo cha Tigi sasa tumalize. Tuimbie sasa kidogo hapo.
Maana watasema kwamba ni uongo.
Aplay kabisa awe
Kweli nimekuona kabisa.
Kuna hiyo CG baby yake, kuna hiyo CG hiyo ni demo ya Kokoliko, kuna hiyo CG Ahadi, kuna hiyo CG Tigi ambayo ndo audio mpya hiyo. Ukishuka huko chini kuna ma SMS na nini na mambo mengi, roho ni choma nini kibao yako.
Kuna vitu kibao.
Yes.
Haya fresh.
Pamoja pamoja.
Poa poa.
Ehe, niambie, hebu tupe kionjo tumalize.
Sekura marunde mu bantu tigi tigi tigita. Sekura marunde mu bantu tigi tigi. Sekura marunde mu bantu tigi tigi tigita. Sijafika Dodoma, ninawahi Kigoma. Yes.
Fresh eh?
Yeah, baba.
Pamoja sana.
Haina noma.
PTV Tanzania. PTV Tanzania. Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.